Hapa ni wilayani Longido mkoani Arusha baada ya kupata taarifa za kukamatwa kwa wakili wa kujitegemea ndugu Francis Samuito ambaye ni mwananchi wa kata ya Mundarara na jeshi la polisi kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya ya Longido ndugu Malcolm Ng'umbi. Global TV tumefika hapa kwa ajili ya kufuatilia taarifa kwa undani zaidi. Baada ya kufika hapa tumekutana na wananchi wa vijiji vinavyounda kata ya Mundarara na kutueleza kuwa Francis amekamatwa kwa oda ya mkuu wa wilaya. Tukampigia simu mkuu wa wilaya huyo ili kufahamu sababu ya yeye kuagiza Francis akamatwe.
Halo.
Habari Mheshimiwa DC.
Salama.
Naitwa Korumba.
Kwa?
Nasema naitwa Korumba, ni mwandishi wa habari wa Global TV.
Wa?
Nasema ni mwandishi wa habari wa Global TV. Kuna mwananchi ambaye umetoa maagizo akamatwa, amekamatwa kuanzia siku ya jana. Tunataka tupate ufafanuzi, shida ni nini?
Mimi sipo Longido, nipo safari.
Hayo maagizo uliyatoa wakati uko safarini au ukiwa Longido?
Kabla ya kujibu swali la msingi la sababu za kuagiza Francis akamatwe, mkuu wa wilaya huyo akakata simu. Msemaji wa jeshi la polisi kwa ngazi ya mkoa huwa ni kamanda wa polisi wa mkoa na mkoani Arusha ni Kamanda Justin Masejo. Kupitia namba yake ya simu ya ofisini tulimpigia simu zaidi ya mara 5 lakini haikupokelewa. Ikabidi tumtumie ujumbe mfupi wa maandishi kwa maana ya message, nayo pia haikujibiwa. Baada ya dakika 20 ya kutuma ujumbe huo wa message kwa kamanda wa polisi wa Arusha, ndugu zake Francis ambao kwa siku ya jana walikataliwa na polisi kumwekea dhamana kwa maelezo kwamba ni amri ya mkuu wa wilaya na hivyo hawawezi kufanya chochote bila amri yake. Walipokea simu ambayo waliambiwa kwamba waende polisi kumwekea dhamana ndugu yao atoke. Baada ya kwenda polisi na kufanikiwa kumtoa Francis, Global TV tulipata nafasi ya kuongea naye na hapa anaeleza sababu ya yeye kukamatwa kwake.
Kwa majina yangu naitwa Francis Samaito, ni mwananchi wa wilaya Longido, kijiji cha Mndarara, lakini pia ni wakili wa mahakama kuu na mahakama zingine zote. Kwanza kabisa nasikitika kukamatwa kwangu. Nimekamatwa bila makosa yoyote nikiwa ndani ya kikao cha ziara ya naibu waziri wa madini ambaye ni mbunge wa jimbo la Longido, Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Alifanya ziara tarehe 25 katika kata ya Mndara ambapo aliunganisha vijiji vyote vikafanya kikao cha pamoja. Na kukamatwa kwangu imetokana na hoja 4 nilizotoa katika kikao cha hadhara ambayo Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa madini ndiye alikuwa na ziara katika kata hiyo. Moja kati ya sababu ambazo hoja ambazo nilitoa katika kikao kile ni mgogoro uliopo baina ya kijiji na mwekezaji. Changamoto ya mgogoro ni mgodi wa kijiji ambao mgodi huu unamilikiwa na vijiji vyote vinne vilivyoko ndani ya kata ya Mndarara. Hoja namba 1 nilizungumzia kwamba madini katika mgodi wa kijiji yanaliwa akiwa mbichi. Madini yanatoroshwa usiku na serikali kukosa mapato na kijiji ambaye ndio mmiliki wa leseni kukosa asilimia 25 kama mkataba unavyosema. Ni hoja namba 1 ambayo nilitoa kwenye kikao. Hoja namba 2 ni mgogoro uliopo baina ya mwekezaji na mmiliki wa leseni ambaye ni kijiji ya asilimia. Mkataba unasema kwamba mwekezaji atachukua asilimia 75, kijiji itachukua asilimia 25 ya uzalishaji. Na mkataba iko specific kabisa kwamba madini yakishapatikana na baada ya tathmini ya serikali madini yataenda kuuzwa, ndipo tathmini ipatikane. Madini baada ya kuuzwa madini asilimia 25 ndiyo itatolewa kwa kijiji na mwekezaji kubaki na asilimia 75, na inaweza ikawa kwa pesa au madini. Kwa hiyo mkataba unamwelekeza mwekezaji kwamba ailipe kijiji asilimia 25 baada ya tathmini ya serikali kufanyika kwenye madini au baada ya mauzo au asilimia au pesa ambayo inatokana na mauzo. Na tangu mwekezaji afanye hivyo hajawahi kufanya hivyo, amekuwa akivunja mkataba, na pindi bodi walipomuita Kwa ajili ya kukaa mezani na kuzungumza, hakutaka kuja. Mpaka leo hii hajawahi kukaa na sisi. Hoja namba 3 ambayo nilizungumza siku ile kwenye kikao ni kitendo cha mwekezaji kuchukua pesa za wananchi kwa ajili ya kuwauzia madini na kutokomea kusikojulikana. Amechukua zaidi ya milioni 300 kutoka kwa wananchi kwa nia ya kuja kuwauzia madini, lakini madini yalipatikana, hakuwauzia, hakuwarudishia pesa. Badala yake madini yaliyopatikana alitorosha usiku na kupeleka mjini na kwenda kuwauzia wafanyabiashara wengine. Na mgogoro mkubwa uliopo sasa hivi ni wananchi wanataka pesa zao. Wanataka kurudishiwa pesa zao kwa sababu hawakupata madini waliotegemea, lakini pia walikopa hela kutoka sehemu mbalimbali. Wana mikopo na riba zinaendelea kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tulizitoa katika mkutano wa hadhara, hazikuwa za siri na hakuna sheria tuliovunja. Na kutokana na mkutano huo ndipo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido akaagiza niwekwe ndani kwa hoja zile nilizotoa kwenye kikao ambazo hakukuwa na siri yoyote. Zile hoja zilikuwa zinaenda specifically katika Wizara ya Madini, na naibu waziri wa madini ambaye ni mbunge wa jimbo la Longido alizitolea ufafanuzi na kuzijibu zile kero kwa ufanisi. Kwa hiyo zile hoja zilijibiwa kwa ufanisi, changamoto zile ziliondolewa, lakini tunashangaa kwamba mwekezaji amekataa kutimiza yale maelekezo ya serikali iliyoambiwa kwamba awalirudishie wananchi pesa zao. Amekataa kutii mkataba kwa kutokuuza mawe bila ile asilimia kupatikana.
Ilikuwaje ukamatwa?
Kukamata kwangu nilipewa wito kwamba unahitajika ofisi ya OCD wilaya ya Longido, nikaitikia wito, lakini nilipofika ofisi ya OCD nikakuta kuna maelekezo yaliyotoka ofisi ya DC kwamba mimi niwekwe ndani kwa sababu ya hoja zangu nilizotoa kwenye kikao cha tarehe 25 ya ziara ya mheshimiwa mbunge. Kwa kuongea,
Na hayo maelezo ulipewa kwa maandishi au ilikuwa?
sikupewa kwa maandishi. Kwa hiyo kwa misingi hiyo haki zangu za msingi zimekiukwa. Kama mwananchi wa kawaida ambaye chini ya ibara ya 18 ya Katiba ya Tanzania nina uhuru wa kutoa maoni. Lakini pia kwa mujibu wa ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya ndogo ya pili, nina haki kama mwananchi kulinda rasilimali za taifa na nina haki kulinda rasilimali ambazo zinamilikiwa na jamii.
Sasa wewe kama wakili una uhakika gani kama ni DC ndiye aliyetoa maagizo hayo au polisi?
Uhakika ninao kwa sababu mkuu wa kituo cha polisi alipewa barua mbele yangu na niliona, japokuwa sijui nini kilichoandikwa. Barua ni asiri, inatoka ofisi ya mkuu wa wilaya.
Na yeye OCD alisema na kukamata kwa sababu gani?
OCD amesema kwamba ana maelekezo kuwa ni kuweke ndani masaa 24 kutoka kwa mkuu wa wilaya. Kwa sababu nimehoji mamlaka ya mkuu wa wilaya kuhusiana na masuala ya madini kwenye kikao cha wananchi. Baada ya kukamatwa, nilikamatwa jana saa 9 nikawekwa ndani. Baada ya lisaa nikahojiwa, baada ya mahojiano nikawekwa lock up. Mpaka sasa muda huu nilipotoka ndo nikaja kuongea na waandishi habari.
Na kwenye mahojiano alikuwa anakuchukua maelezo yanayohusiana na kitu gani?
Kwenye mahojiano yangu katika kituo cha polisi yalikuwa yanahusiana na masuala ya mgogoro uliopo baina ya wananchi wa Mndarara na mwekezaji katika mgodi wa kijiji, ambayo hayana uhusiano na madai au tuhuma ambazo mkuu wa wilaya nimekamatwa ambazo zimetokana na mkuu wa wilaya. Lakini ndugu mtangazaji, tarehe 11 mwezi wa 11 tulikuwa na kikao cha bodi ya mgodi. Hicho kikao Kilikuwa kinahitaji bodi ya mgodi ambayo mimi ni mjumbe wa bodi hiyo ya mgodi. Mimi ni mjumbe. Ilikuwa inahitaji bodi ikutane na mwekezaji ili kujadili changamoto zilizopo. Badala yake asubuhi ya tarehe hiyo 11, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja na timu yake akanitoa mimi nje kwenye kikao. Baada ya kunitoa mimi nje kwenye kikao, alinitoa na akabadilisha kikao kile kuwa ni ya serikali ya vijiji. Mimi nikaondoka kwenye kikao, lakini kilichozungumziwa kwenye kikao ni masuala ya mgodi na masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo mimi nashangaa kwa nini Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameniondoa wakati mimi ni mjumbe wa bodi, na kikao ambacho nilikuwa na wito nayo ni kikao cha bodi ya mgodi na haikuwa kikao cha serikali ya vijiji. Na ndo hoja hizo hizo ambazo nilikuja kuzungumza kwenye kikao cha tarehe 25 ya ziara ya naibu waziri kwamba tarehe 11 Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja, lakini baada ya kuja hakuja kusuluhisha mgogoro kwa sababu alikuja peke yake na kuja kuongea na upande mmoja ambaye ni kijiji wenye leseni. Na ndio maana mimi nahisi kwamba nina mashaka kwamba tuhuma kushikwa kwangu inahusiana na hilo, zile hoja nilizotoa kwenye kikao, kwa sababu mkuu wa wilaya alikuja kwenye kikao cha tarehe 11 peke yake na kuja kumtetea mwekezaji na kuacha wananchi. Hivyo mimi namshauri mkuu wa wilaya kwamba inapotokea swala mgogoro wa kimaslahi baina ya mmiliki wa leseni na mwekezaji, namshauri kwamba mara nyingi akae upande wa wananchi au waitishe pande zote mbili awasikilize. Lakini kilichofanyika siku hiyo ni upande mmoja tu ndo ulikuwepo.
Na kutoka kwako leo wamekuambia kwa nini wamekuachia?
Mimi nimeachiwa kwa sababu ya wananchi wa Mndarara kusimama kidete kusimamia maslahi yao ya msingi. Lakini pia nimeachiwa kwa sababu yale masaa 24 ambayo niliwekwa ndani ya mkuu wa wilaya yameisha. Kwa hiyo nina haki yangu ya kikatiba ya kupata dhamana kama raia huru na haki kwa sababu nchi hii ipo kwa misingi ya sheria. Na kwa jina la Mwenyezi Mungu ni lazima nimburuze mkuu wa wilaya mahakamani kwa sababu amenivunjia haki zangu za msingi. Hii kisheria inaitwa unlawful confinement. Nimewekwa kizuizini, nimekamatwa bila kujua tuhuma zangu, bila kuwa na makosa yote niliyotenda kisheria. Nitamshtaki mkuu wa wilaya kwa jina lake, kwa majina yake kamili, kwa kunidhalilisha kama wakili wa mahakama kuu, kama mdhibitishaji wa umma, lakini pia kwa kuikandamiza sheria.
Hayo masaa 24 watu huwa wanahisi wapo kisheria na madisi wanatakiwa wana haki ya kuyatumia. Hebu toa ufafanuzi, yanatumika nyakati gani na kwako ni kwa nini unaona hayajatumika ipasavyo?
Yale masaa aliyopewa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kisheria ya kumweka mtu ndani kwa masaa hayo huwa yanafanyika endapo kuna uvunjifu wa amani, kuna mgogoro uliotokea au vurugu. Na kwa misingi hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametumia mamlaka yake vibaya, kwa sababu hoja ambazo nilikuwa nimezitoa in public mbele ya viongozi, naibu waziri akiwepo na viongozi wengine wa idara za serikali kama TAKUKURU walikuwepo na idara zingine. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametumia mamlaka yake vibaya kuniweka ndani pasipo makosa yote wala uvunjifu wa amani wala vurugu. Ninaomba na napenda sana kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kama itampendeza, wananchi wa Longido wananyanyasika sana kwa sababu ya matumizi mabaya ya mamlaka. Ninaomba mamlaka ya uteuzi iliangalia swala hili, kama ni kweli Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametumia mamlaka vibaya, na kama ni kweli anaegemea upande mmoja wa mwekezaji na kuacha wananchi ambao wanalia kila siku kuwa na kero na changamoto ambazo zinaendelea kila siku. Ninaomba mamlaka ya uteuzi iangalie upya jambo hilo kama linaweza likaifanyia kazi. Mimi kukamatwa kwangu na kulala ndani kwa masaa yote hayo ni jitihada zinazofanywa na baadhi ya watu wenye hila na serikali ya Mama Samia ya kukandamiza wananchi ambao wana haki ya kujibiwa. Na nimewekwa ndani ili iwe mpango wa kunizima na kuninyamazisha, ili zile kero na changamoto ambazo wananchi wa wilaya Longido na hasa hasa kata ya Mndarara wanapitia. Na mimi sitakubali kunyamazishwa, sitakubali kutishiwa, nitaongea kama raia huru Na endapo uvunjifu wa sheria au endapo ubadhirifu utafanyika au upendeleo sehemu yoyote, nitasema. Misingi hiyo basi, pesa zote zinazopatikana kutokana na asilimia 25 ambayo vijiji vinapata kutoka kwenye umiliki wa mgodi, zile pesa huwa hakuna kiongozi anayepewa kwa mkono. Zile pesa zote zinazotokana na mgao wa asilimia zinaingizwa kwenye akaunti ya kila serikali ya kijiji, na zile pesa zinatumika kujenga mahospitali, darasa, shule za msingi, miundombinu yote. Na hii ni kwa ajili ya kuunga juhudi jitihada za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna kiongozi yeyote ambaye anapokea hizo hela na kwenda kuzitumia kwa matumizi yake binafsi. Zinaingizwa kwenye akaunti ya vijiji na zinaenda kwenye miradi ya maendeleo, na hiyo miradi leo iko live, mtu au kiongozi yeyote akija anaweza akayatembelea na akayaona. Hiyo mimi binafsi na viongozi wengine tunapata mashaka anapotokea kiongozi wa serikali anakaa upande wa mwekezaji na kuwakandamiza wananchi, na sisi ambao tunasema hoja zifanyiwe kazi tunakamatwa na kuwekwa ndani.
Naitwa Abraham Laiza, mwananchi wa kijiji cha Mndara, wilaya Longido. Sisi binafsi tumesikitishwa na jambo la kukamatwa kwa Mheshimiwa Wakili Samaito kwa swala la kuwatetea wananchi wa Mndara kwa kikao ambayo DC alikuja tarehe 11 na kuja kikao ambacho DC alikuja tarehe 11 ambayo viongozi waliitisha kwa ajili ya kumuita mwekezaji waje wazungumze baina ya mgogoro iliyoko Mndara na wananchi. DC alifika pale na mwekezaji hakuweza kufika katika kikao ile, lakini ilionekana kwamba DC anatetea upande mmoja, upande wa mwekezaji na kuacha upande wa wananchi. Baadaye naibu waziri wa madini alifanya ziara yake katika kata ya Mndara katika kusikiliza kero za wananchi, na pia iliibuka kero kama hiyo ambayo wananchi na mwekezaji walikuwa waelewani kutokana na makubaliano yao ya mkataba iliyofanyika baina ya kijiji na mwekezaji kwa asilimia 75 mwekezaji na asilimia 25 kwa wananchi. Ilipoibuka hoja hiyo, wakili alichangia kwamba DC alikuja hapa katika DC anatakiwa haje katika kusuluhisha swala la amani kwa upande zote. Lakini DC alionekana kwamba anakaa upande mmoja, na baadaye hoja hiyo ya madini ilipelekwa mbele ya naibu waziri. Naibu waziri alisikiliza na akaitolea majibu, kwa sababu mwekezaji kwa ile asilimia 25 ya vijiji, mwekezaji alikuwa alipi ipasavyo kama inavyotakiwa au kwa muda mwafaka au kwa muda inayotakiwa. Ndipo wananchi tukaamua kudai ile asilimia 25 kwa sababu ya maendeleo itakayofanyika katika wilaya Longido na katika maeneo hayo. Na leo tulipofika polisi tuliambiwa wakili alishtakiwa kwa maagizo maalum kutoka ofisi ya DC na ndio maana alikamatwa. Hayo maelezo aliyotoa OCD ya kwamba wakili ilitolewa maelezo kwa ofisi ya DC. Wito wetu kwa serikali ni kwamba mwekezaji anapokuwa katika maeneo ya wananchi ni lazima apate maelewano baina ya wananchi wanaoishi pale na serikali, hasa katika masuala kama haya ya uwekezaji. Pia kero nyingine iliyojitokeza katika kikao ya naibu waziri ni mwekezaji alikusanya zaidi ya milioni 300 ya wananchi kutaka kuwapa viroba, na mpaka sasa wananchi hawajapata viroba na mwekezaji yuko na hela mpaka sasa hivi. Naibu waziri alitolea majibu kwa kuagiza ofisi ya madini wafuatilie wananchi pesa zao kwa siku 7. Mwekezaji anatakiwa arejeshe zile pesa za wananchi, mpaka sasa hazijapatikana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.